Kutokana na ushiriki wake mdogo, nchi mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania zinatekeleza juhudi mbalimbali zinazolenga kuweka mazingira wezeshi ya kumotisha msichana na wanawake katika ushiriki wao wa nyanja na kazi za STEM. Kwa kutumia vipaji na uwezo mkubwa wa wanawake na wasichana katika sayansi, kutaboresha uwezo wetu kama nchi katika kushughulikia changamoto za kiuchumi na kijamii. Aidha, kuongezeka kwa ushiriki wa wanawake na wasichana kwenye uongozi katika masuala ya sayansi ni hitaji la kimkakati na mustakabali kwa maendeleo endelevu. Tunapowawezesha wanawake na wasichana katika kushiriki katika sayansi na uongozi, sio tu tutaimarisha usawa wa kijinsia, bali pia tutazidi kuimarisha utafiti na ubunifu unaojibu changamoto na mahitaji ya kiuchumi na kijamii nchini na kwengineko.
Ni kuhamasisha wanawake na wasichana kushiriki katika nyanja za sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati. Na ndio maana leo kwa wingi wao tunao wanafunzi wa primary, wa sekondari na wa vyuo ambao tunaendelea kuhamasisha kwamba waingie kwenye nyanja hizi za sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati, kwa sababu kwa miaka mingi nyanja hizi zimekuwa zikionekana kama ni nyanja za wanaume peke yake. Kwa hiyo dunia imetambua hilo na inatamani kuongeza ushiriki wa wanawake na wasichana katika nyanja za sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati. Dhumuni la